Hapa itakuwa production center hapa. Ile kuna barabara mbili hapa, ile inatoka Kibwezi kupitia Kitui kuingia Mwingi, Uziwani, kupitia hapa mpaka Isiolo, inaendelea mpaka Addis Ababa, Ethiopia. Alafu kuna ile LAPSSET inatoka Lamu inapitia Garissa, inapita hapa hapa Isiolo, inaelekea mpaka Juba, Sudan Kusini. Sawa sawa. Sasa bidhaa kutoka hapa Meru inaingia kwa LAPSSET hapa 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 moja kwa moja mpaka Lamu, alafu inaenda Ulaya, na kutoka Ulaya na kuja namna hiyo, kutoka Japani, kutoka Uchina, kutoka Arabuni, India, yote inapita hapa hapa. Sawa sawa. Ajira itapatikana wingi kabisa kwa vijana hapo. Sawa sawa. Hii eneo hii itakuwa ni a manufacturing hub ya eastern part of Kenya. Tunaelewa vizuri? Tunaelewa vizuri? Vijana watapata ajira mingi zaidi. Wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, tutaweka hazina mpya pale ambao wataweza kwenda na kukopesha pesa na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa. Na watu wa jua kali na mabodaboda watapata msaada kutoka kwa serikali yetu, watapata mkopo kwa bei ya chini. Na watu wa jua kali, tunaanzisha mpango mpya inaitwa kwa kimombo Recognition of Prior Learning, RPL. Kwa Kiswahili inaitwa shahada ya jitihada. Wewe labda hukupata certificate ya shule, lakini umesoma kazi, umejua kazi ya kuchoma chuma, welding. Mwingine ni mechanic, mwingine ni electrician, mwingine ni plumber, mwingine ni seremala, mwingine anajua kuzeeka nyumba. Haya yote utapata shahada ya jitihada, itasaidia wewe kupata ajira, kandarasi ya serikali. Sawa sawa? Sawa. Tutainua hawa watu wetu wa hali ya chini, SMEs, MSMEs, tutawainua kabisa. Tumesema wakina mama watapata vile vile mkopo vile vijana wanapata. Kila kitu inaenda sambamba. Sawa sawa. Kwa upande ya ugonjwa, tumesema tutaleta Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha kwamba vituo vya matibabu zinakuja karibu na pale watu wanaishi, na ndani yake kuna manurses, kuna madaktari na kuna dawa ndani yake. Alafu kila Mkenya, watoto, vijana, wazee, wakina mama watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono?